Mwenyekiti wa jukwaa la wanawake kata ya KAZAROHO Daniel Sinongo akizungumza kwenye hafla ya uzinduzi wa jukwaa la wanawake katani humo lenye lengo la kuwahamasisha kina mama kuanzisha vikundi ili kujiinua kiuchumi, amesema jumla ya shilingi 460,000 zimechangwa hadi sasa kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ambayo itarahisisha utoaji wa huduma.
Leo hii tumezindua jukwaa la wanawake kata ya KAZAROHO. Tunaanza na kujenga ofisi ambapo sasa hivi tumeanza kuchangishana michango, tumepata Tanzania shillings 460,000. Kila mwanamke ameweza kuchangia shilingi 10,000. Ujenzi huo wa ofisi yetu ukikamilika, tutaweza kutunza nyaraka zetu vizuri.
Ninaitwa Kapemba Kasele. Tukipata fedha yetu kikopeshwa, tutaweza kujikwamua kiuchumi na tutaweza kusomesha watoto wetu vizuri, na jambo hili wakina mama wa kata hii tumelifurahia sana na tunamuunga mkono mama yetu Samia.
Ninaitwa Lea Shautieli Vomela. Nilichofurahishwa tu ni pale ambapo rais ameona umuhimu wa kutusogeza hata sisi akina mama wa hali ya chini, kwa sababu hii hapa ilikuwa inachukua walimu nini manesi, kwa tumejisikia faraja. Kwa moja kwa moja Mheshimiwa Rais wetu tunamshukuru tu kwa sababu anaendelea kutuunganisha sekta zote, yani kuanzia ngazi ya chini mpaka za juu.
Kwa upande wake mgeni rasmi kwenye uzinduzi huo, mwenyekiti wa jukwaa la wanawake wilaya ya KALIUA Sofia Mbandila amesema jukwaa hilo halitangamani na chama chochote cha siasa, hivyo ametoa rai kwa kina mama wote kuchangamkia fursa hiyo kujiletea maendeleo.
Ndugu zangu, hili jukwaa Mama Samia sio la kisiasa. Hili jukwaa ni kuwawezesha wanawake wote. Sio la Chama cha Mapinduzi, sio la CUF wala Chadema. Ninachokiomba sana tushirikiane. Lengo kubwa kuinua wakina mama kiuchumi. Kama ulikuwa unauza nyanya za 200, waanze kuuza nyanya za shilingi 1000. Kuhusu swala la mikopo, ninachokiomba muunde vikundi watu mnaweza mkakaa mkapanga kwamba sisi tunataka tujifunze sabuni labda za maji, labda sabuni za gwanji, mnatuambia sisi tunaita wafadhili.